Watu wenye umepigia invite umewaambia, umewauliza hivyo?
Hapana, I apologize.
Yeah, so si invite tu naambia mtu tarehe fulani fulani fulani.
Ujui siku yenye show yangu, okay. Iko 1st of August 2026, Mass House.
Alright, kama mnavyojua msanii Nadia Mukami siku chache zilizopita, kama sikosei ni siku mbili, alimpigia Arrow Bwoy ambaye Arrow Bwoy kwa sasa naweza sema ni ex husband, kama mambo yalivyo namna yalivyo kwa sasa. Kuna Nadia Mukami alimpigia live simu akimwalika kwenye show yake ambayo atakuwa anafanya pale August, sehemu za Ngong pale. Wengi naamini kwamba mmeona hii video, lakini wengine ambao hamjaona nitakuwa nawekea mwisho wa video hii ama mwisho wa video hii. Kuna vile Arrow Bwoy alikubali kwamba ataangalia kalenda yake na iwapo atakuwa na nafasi lazima atapitia kwenye show ya kwake Nadia Mukami. Manake Nadia Mukami alimwalika kwa manake alihisi kwamba anataka kuhisi itakuwaje akiperform nyimbo zao zile za pamoja, zile za mapenzi, na pia mashabiki wamengoja kuona namna itakavyokuwa. Yani wawili hawa kwa sasa hawako kimoja, yani walishaachana kulingana na wao, na sasa mashabiki wengi wanangoja kuona kutakuwaje sasa Arrow Bwoy ana perform na Nadia, hasa wakiimba zile nyimbo zao za mapenzi, mi na we tunaachana tunaachana, sijui tukirudiana. Itakuwa vibe mzuri sana kulingana na mimi na pia mashabiki wengi. Sasa pale kwenye comment section kuna wale ambao wanaunga mkono hii ndoa ya sio ya Diamond na Zuchu hii ndoa ya Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy. Wachache wanachangia kwamba wanafaa kuachana, lakini wengi wanahisi kwamba hawa hawafai kuachana kabisa kabisa. Kumbuka hivi majuzi kukuwa pale na vurugu tu ambapo Arrow Bwoy alikuwa anapigana na yule mpiganaji kutoka Nigeria. Nadia Mukami alikuwa pale, yani Kiswahili kigumu kidogo, alikuwa pale kumshow support bwana yake ama baba ya watoto wake, Baba Kai alikuwa pale, na pia kama ulikuwa keen, alikuwa ni kama alikuwa wakati Arrow Bwoy alikuwa labda anapiga piga yule jamaa, alikuwa anachangamka kiasi, lakini wakati ambapo Arrow Bwoy ni kama analemewa, nilikuwa naona hisia kwenye uso wake Nadia Mukami ni kama alikuwa side ya Arrow Bwoy. Yani licha ya hawa wawili kuachana kwa muda, kulingana na mimi bado wanasapotiana kimziki, kihali yoyote ambayo labda mmoja wao anafanya. Sasa mpenzi mtazamaji, acha tu nione maoni yako pale kwenye comment section, lakini pia ukishatazama video hii tafadhali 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 subscribe, na sisi tuko rada sana kukuletea video zingine namna zinavyochipuka kwa majenzi, inamaanisha namna tu zinavyotokea, sisi tunakuwa kwanza kukuletea. Kwa sasa subscribe.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.